Ndugu wa Tanzania, ninawasalimu kwa salamu zangu hizi za Christmas. Tumefika mwaka mwingine wa Christmas ambao ni mwezi wa 12. Tunaenda kumalizia mwezi wa 12, tumebakiza siku chache. Katika sikukuu zetu hizi za Christmas au kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo, na katika salamu zangu za Christmas ninayo mambo machache nataka kuongea, na ninazo salamu za Christmas, isipokuwa leo ni tofauti kidogo. Mnafahamu kwamba kila baada ya mwisho wa mwaka, wakati wa Christmas na mwaka mpya, huwa nakuwa na salamu, lakini Christmas hii imekuwa tofauti kidogo. Mwaka huu ni tofauti kidogo kwa sababu ninazo salamu za Christmas, lakini nina maombi kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo leo nimejiandaa rasmi kwa ajili ya kumuomba Mheshimiwa Rais. Niombe ombi langu hili likufikie Mheshimiwa Rais, ambalo liko ndani ya salamu zangu za Christmas. Tuko kwenye kipindi hiki cha kusherekea kuzaliwa kwake Bwana Yesu Kristo. Mimi naitwa Pius Erasto Ikongo, ni askofu mkuu wa makanisa ya TAGC Tanzania. Kwa Kiswahili inaitwa Makanisa ya Matendo Makuu ya Mungu Tanzania. Ni askofu kwa ngazi ya kitaifa. Kabla ya kutoa salamu zangu au kutoa ombi langu kwako Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii kwanza, nitumie nafasi hii kukushukuru, kukupongeza, kushukuru na kukupongeza. Tangu umechukua madaraka, tangu umeingia madarakani, wewe Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na makamu wa rais, pamoja na waziri mkuu na serikali nzima kwa ujumla. Ninakupongeza sana Mheshimiwa Rais, wewe pamoja na serikali yako ya awamu ya sita. Yako mambo mengi sana, mambo mengi sana ambayo umeyafanya, ambayo siwezi kuyaelezea yote hapa nikamaliza. Yako mambo mengi hasa katika maendeleo, ambayo maendeleo uliyoyafanya hata nikianza kuelezea yatachukua muda mrefu sana na siwezi kuyamaliza. Lakini niseme tu kwamba ninakupongeza kwa kazi nyingi ulizofanya na maendeleo unaopambana nayo kutuletea Watanzania maendeleo. Kazi ulizofanya zimegusa kila wilaya, kila kata ndani ya nchi hii. Ni maendeleo ambayo yanaonekana kabisa hivi kwamba ni vitu vinavyoonekana. Ukienda kwenye mashule, ukienda kwenye hospitali, ukienda kwenye mambo ya afya na mambo yote ya elimu, kila maeneo umeagusa. Kwa hiyo Mheshimiwa, nikupongeze kwa kazi kubwa wewe pamoja na serikali yako. Mimi Pius Erasto Ikongo pamoja na kanisa la TAGC ambalo ninalisimamia na kuliongoza hapa Tanzania, tunakupongeza sana wewe na serikali yako yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika pongezi zangu naweza nikasema jambo moja tu ambalo ni zito sana na ambalo umelisimamia. Jambo ambalo umelifanya na likanifanya mimi nione kwamba unastahili pongezi ni juu ya tangu upate uongozi au tangu uchukue kuongoza nchi yetu, umetambua hitaji la Watanzania. Hiyo tu ndio imenifanya mimi niseme kwa kweli Mheshimiwa Rais unastahili pongezi wewe na serikali yako. Hitaji la Watanzania pamoja na maendeleo, pamoja na mambo mengine yote na maendeleo yote ambayo serikali imekuwa ikipambana kuhakikisha kwamba Watanzania tunapata hayo maendeleo, Pamoja na hayo yote ni mazuri, lakini jambo moja ambalo Watanzania wanalipenda na mimi nimeona kwamba katika hilo umetambua hitaji la Watanzania ni swala la kusimamia na kuhakikisha amani, utulivu na mshikamano ndani ya nchi yetu unaendelea kuwa salama na nchi yetu inaendelea kuwa kisiwa cha amani. Hilo ni jambo kubwa sana. Watanzania ni watu ambacho kitu wanachohitaji, Watanzania wanahitaji amani, wanahitaji utulivu, na wewe umeelewa hitaji la Watanzania. Mtu yoyote anayehitaji kuwa kiongozi katika nchi hii hawezi kupewa uongozi wala hawezi kupewa kura kama atakuwa ni mtu ambaye anataka uongozi kwa njia ya fujo, maandamano au labda kwa njia yoyote ile anawaonyesha Watanzania kwamba yeye anataka yani kama anasema liwalo na liwe, lakini mimi lazima kitaeleweka, lazima niwe kiongozi wa nchi hii. Kwa Watanzania hilo ni gumu sana. Mtanzania yeyote anayetaka kuwa kiongozi lazima aelewe kwamba hitaji kubwa la Watanzania, wanapenda kuwa na amani. Mtanzania yuko tayari alale njaa, yuko tayari anywe maji, ale ugali na mchicha, lakini kuwe na amani, ili aweze kukiwepo na amani, kukawapo na utulivu, basi ina maana kwamba sisi viongozi wa dini tunaweza tukaenda tukaendesha ibada zetu, wakwenda msikitini kufanya ibada wanaweza kwenda, wakwenda makanisani wanaweza wakafanya ibada, kwa sababu kuna amani, kuna utulivu, jambo ambalo wewe Mheshimiwa Rais umelisimamia na mpaka sasa hivi nchi yetu imetulia, pamoja na kwamba ulichukua nchi ikiwa katika hali ya sintofahamu baada ya kuondokewa na rais wa awamu ya tano, Mheshimiwa Magufuli. Ulichukua nchi ikiwa watu wana hofu. Je, utaweza? Utaweza? Lakini kweli mheshimiwa, umeweza. Mimi ninakupongeza, kanisa letu tunakupongeza, tunasema Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo ya pongezi, naomba nilete ombi langu kwako. Ninalo ombi kubwa sana kwako. Ombi hili kama kiongozi wa dini, ninaomba utusaidie. Ombi langu kwako Mheshimiwa Rais, ninaomba kabla hatujamaliza mwaka huu au tunapoingia mwaka wa 2024, ninakuomba Mheshimiwa Rais, tuondolee madalali wa taasisi za kidini hapa nchini. Mheshimiwa Rais, naomba utuondolee hawa madalali wa taasisi za kidini, waondoke, waachane na waondoke kwenye ofisi ya msajili wa vyama vya kidini, waiache ofisi ya msajili wa taasisi za kidini ifanye kazi yenyewe kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu ambazo zimewekewa za kiserikali. Kwa hiyo nakuomba mheshimiwa, hawa madalali wa kidini wamekuwa na mambo mengi, wamekuwa na mambo mengi na wamesababisha migogoro mingi, wamesababisha rushwa, wamesababisha vitu vingi, na mpaka sasa hivi ndani ya nchi yetu hali ya kidini sio nzuri sana. Hali ya kidini, kuna ubaguzi wa hali ya juu sana, kuna upendeleo, kuna urasimu, kuna rushwa ndani ya ofisi ya msajili wa vyama vya kijamii. Wako madalali aina nne. Madalali hao ninaowasema ni mabaraza ya taasisi za kidini. Yako mabaraza manne ama baraza manne ambayo yapo Yako mabaraza manne yanayotambulika ambayo na yenyewe yamesajiliwa kama taasisi za kidini, lakini yanatumiwa na serikali vibaya kiasi kwamba lawama na chuki zinakuja kuiangukia serikali na watu wanakosa imani na serikali, kumbe ni kwa sababu tu ya hawa madalali. Ningekuomba Mheshimiwa Rais, haya mabaraza yaliundwa kwa nia njema ili yaweze kujiendesha yenyewe kama taasisi za kidini, lakini sio yashirikiane na ofisi ya serikali kama ofisi ya msajili wa vyama vya kijamii. Kwa hiyo niseme Mheshimiwa Rais, ombi langu kubwa ni hilo. Tuna baraza la TEKI, tuna baraza la BAKWATA, tuna baraza la CCT, lakini pia tuna baraza la CPCT. Sasa kwa sababu mabaraza yote haya siwezi kuyazungumza, ila nitazungumza baraza moja tu la CPCT kwa sababu ndilo linalonihusu mimi kama Mpentekoste. Hili baraza la Wapentekoste CPCT ndilo nitakalo kwenda kuzungumza. Mheshimiwa Rais, nizungumze hilo zaidi kwa sababu ndilo ninalolifahamu sana na mimi ninahusika kwa sababu ni mmoja wa Wapentekoste. Kwa sasa haya mabaraza mengine niliyoyataja naweza nisiwe na uwezo wa kuzungumza mengi. Kwa hapa nataka tu nikupe sababu Mheshimiwa Rais, kwa nini ninaomba hawa watu waachane na ofisi ya serikali, wabaki kama taasisi, kama mabaraza yashughulike na mambo ya kidini tu, yasijihusishe na mambo ya ofisi ya serikali. Nasema hivyo kwa sababu tunalo shirika ambalo ni la CPCT. CPCT ni baraza la makanisa ya Kipentekoste. Mheshimiwa Rais, hili baraza la CPCT la baraza la Wapentekoste hili ambalo linaitwa kwa jina la sasa hivi kwa jina la CPCT, hili baraza Mheshimiwa Rais halijawahi kusajiliwa rasmi kwenye ofisi ya msajili kwamba limesajiliwa kisheria, kwamba hili baraza la CPCT ni baraza limesajiliwa kwa kufuata taratibu kama taasisi zingine zinavyosajiliwa ndani ya ofisi ya msajili. Hilo ni jambo moja ningekuomba Mheshimiwa Rais ulielewe na uone ndio kwa nini ninaomba hawa watu wasipewe tena mamlaka wala nguvu na ofisi ya msajili. Kwanza, hawajawahi kusajiliwa. Hilo la kwanza, hawajawahi kusajiliwa. Hakuna barua yoyote, hakuna utaratibu wowote uliofuatwa wa hili baraza la CPCT kusajiliwa kama taratibu zilivyo na sheria zinavyosema. Bali tumekuwa na baraza letu la Kipentekoste ambalo linaitwa PCT, Pentecostal Council of Tanzania. Hili baraza tumekuwa nalo wa Pentekoste kwa muda usiopungua miaka 25. Tangu yani miaka zaidi ya 25 tumekuwa na baraza la Wapentekoste. Halijawahi kuwa na migogoro, hatujawahi kuwa na imani potofu za watu kusema wanauza maji, wanauza mafuta, sijui wanauza vitambaa, sijui wanakanyaga mafuta, sijui wanafanya vitu gani na kufanya vitu ambavyo vya imani potofu. Hatujawahi, tukiwa kwenye baraza letu la Wapentekoste lililokuwa linatambulika kama PCT, yani Pentecostal Council of Tanzania. Sasa hivi tuna miaka 12 toka 2013 mpaka leo. Tuna miaka 12 ambayo ndio imeingia hili baraza la CPCT kwa kusema kwamba wao ni viongozi wa Kipentekoste na wanaongoza baraza la Kipentekoste, lakini bila usajili. Kilichofanyika ni nini mheshimiwa? Baada ya viongozi wetu wa baraza la Kipentekoste 2013 14 kutambua kwamba wamejiingiza kwenye siasa za nchi na kwamba sasa wamegeuka kuwa wanasiasa na wameshajitambua kabisa kwamba serikali imewatambua, Na Watanzania wamewatambua na wao ni viongozi wa dini, lakini wameingia kwenye siasa kulingana na barua zao zilizoandikwa, zote nyingine ziko ofisini kwako Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo baada ya kutambua hivyo, waliamua kuanzisha baraza lingine, kuunda baraza jipya ambalo ndio limeitwa CPCT. Walipolianzisha tu 2013 14, hapo katikati, sisi wa Pentekoste, maaskofu ambao hatukukubaliana na kufutwa kwa baraza letu, tuliandika barua ofisi ya msajili na nakala waziri wa mambo ya ndani, tukamuomba kwamba hatuhitaji baraza la Wapentekoste lifutwe. Lakini wao walichokifanya, walikaa vikao kwa kushirikiana na ofisi ya msajili wa vyama vya kijamii, wakabadilisha katiba, wakabadilisha jina la CPCT, la PCT kupeleka jina jipya. Kuanzia hapo wakafuta wanachama wote wa Kipentekoste. Kwa mfano mimi hapa na wengine wengi tuliokuwa wanachama wa Kipentekoste walitufuta kwenye wanachama wa Kipentekoste na kudai kwamba ni vizuri watu wanaotaka kuwa wanachama wa Kipentekoste wa baraza la Kipentekoste waombe upya, jambo ambalo Mheshimiwa Rais mimi nilipingana nalo kabisa, na niliandika barua nyingi, mpaka sasa hivi ziko barua zaidi ya 16 katika ofisi ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Mheshimiwa, ninafahamu kabisa kazi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Masauni. Natambua kabisa kazi kubwa aliyoifanya kwa busara yake na hekima na kazi kubwa aliyoitenda. Kuna mambo mengi yamebadilika na hali imekwenda vizuri sana. Lakini kwa sababu tu ya ile hila na ule ujanja uliokuwa ndani ya ofisi ya msajili, na kwa sababu ofisi ya msajili ilitumika kulihalalisha hilo baraza kinyume na sheria na kanuni na taratibu zote za usajili, wakaamua kufuta baraza letu la Kipentekoste, wakaunda baraza jipya la CPCT, na sasa wanatuburuza Wapentekoste wote na kusema kwamba eti kama unataka basi wewe unataka kuwa kwenye hilo baraza kama mwanachama, andika barua upya. Mheshimiwa Rais, hayo nimeyazungumza tu kama vile kuelewesha au kusema ni kwa nini nimesema baraza hilo halijasajiliwa. CPCT haijasajiliwa, isipokuwa walifanya mapinduzi ya kupindua baraza letu na wizara tuliiambia, na wao wenyewe wakaenda kinyume na taratibu za sheria, wakaamua kubadilisha kwa lazima, na kwa njia hiyo wanaendelea. Sasa tumekubali miaka 12 tumekubali, sawa, wao ni viongozi wetu, hatuna shida. Lakini kuna mambo yanayofanyika katika ofisi ya msajili ambayo hayafai kuvumilika. Tumenyamaza, tumelalamika sana Mheshimiwa Rais, tumeshindwa. Kwa mfano mzuri, zipo taratibu za usajili. Taratibu za usajili, mtu yote akitaka kusajili dhehebu, anataka kusajili ministry au dhehebu, unafuata taratibu. Zipo taratibu na mnazozifahamu, iko taratibu unapotaka kusajili kikundi chochote kinapotaka kusajili, taratibu ambazo tunazifahamu na tumekuwa tukizitumia siku zote ni kwamba kikundi husika kinatengeneza katiba yao, kinatengeneza mwongozo wao, kinatengeneza kanuni zao wao wenyewe. Wakishamaliza wanapeleka kwenye kata husika. Wakishapeleka kwenye ile kata husika, mahali ambapo wanafanyia huduma zao na wanaendesha ibada zao kwenye ile kata. Sasa ile kata ndio inachukua ile katiba na ile miongozo, kwa sababu mtendaji wa kata ni mwakilishi wa mkuu wa wilaya na yeye ni mlinzi wa amani kwenye kata husika. Huwa anafanya kazi yeye na kamati yake kwenye kata husika, wanachunguza hilo dhehebu kwa sababu liko kwenye mtaa wao au kwenye eneo kata yao.
Wakishamaliza kulichunguza labda miezi mitatu minne na kuona kwamba hili dhehebu sasa halina shida, wanataka lisajiliwe na halivunji sheria, basi wanaandika barua kwenda kwa mkuu wa wilaya. Wakishaandika barua kwenda kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya naye anapokea zile katiba, miongozo na kanuni. Mkuu wa wilaya kupitia viongozi wengine sasa, mkuu wa wilaya kupitia kamati yake ya ulinzi na usalama, wanapitia zile katiba na wanasheria wa wilaya wanachunguza na kufanya uchunguzi wa kina, kwa sababu kanisa au dhehebu liko kwenye eneo la wilaya husika. Wakimaliza kuchunguza ndani ya miezi mitatu mpaka 6, wanaandika barua ya kupendekeza kusajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo hizo ndio taratibu ninazozifahamu. Kwa hiyo Wizara ya Mambo ya Ndani, ofisi ya msajili ofisi ya msajili wa taasisi za kijamii, ofisi ya msajili wa taasisi za kijamii au taasisi za kidini, ikishapokea hizo katiba, ikishapokea hiyo miongozo, ikishapokea hizo kanuni, na wao wana wanasheria, msajili, wale wanaofanya nao kazi, najua ni watu ni wanasheria waliobobea, ni watu wanazijua sheria, wanatakiwa kuchunguza. Wakishamaliza kuchunguza, wakipokea tu, tunalipa shilingi 10,000. Unalipa 10,000 pale, inapokelewa, unapewa barua na kila kitu. Sasa wao wanabaki kuichunguza. Wanaweza wakachukua hata mwaka au miaka miwili, hata mitatu, minne, mitano, ndio imekuwa kawaida. Lakini kwa sasa, Mheshimiwa Rais, kwa sasa tangu kipindi cha miaka zaidi ya 10 sasa hivi, au miaka zaidi ya 10 au 8, mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Sasa hivi unaweza mtu ukafata prosesi zote, ikifika pale wilayani unashangaa mtu anaambiwa hatuwezi kukusajilia mpaka ukalete barua ya CPCT. Ili usajiliwe lazima ulete barua ya CPCT. Sasa najiuliza, unaendaje kuleta barua ya dhehebu lingine au taasisi nyingine ambayo na kama uelewani nao, lakini unaambiwa huwezi sajiliwa mpaka ulete barua ya hili baraza. Sasa unajiuliza hii inakuwaje? Okay, unawatii, unasema ngoja nikachukue barua. Unaposema nende nikachukue barua, serikalini umelipa shilingi 10,000 baada ya maombi yako kupokelewa. Unakwenda kule wilayani CPCT, sasa kwenye hili baraza wilayani utalipa 50,000, mkoani utalipa shilingi 100,000. Taifa ndio wanakuandikia barua sasa ya kwenda Wizara ya Mambo ya Ndani, unalipa shilingi 200,000. Unakuta umeshatumia 300,000 na zaidi, na gharama zaidi ya 500,000, 6 au milioni kama unasafiri kumfata huyo katibu mkuu wa baraza hilo la Kipentekoste. Fedha hizi zote zinakusanywa nchi nzima, hatujui zinaenda wapi. Mimi ninavyojua haziingii kwenye mfuko wa serikali, na wala siamini kama fedha hizi zinaingia, yani serikali inafaidi chochote kwenye fedha hizi, na zinakusanywa nchi nzima. Sasa hii ofisi ya msajili kuwaambia watu wakalete barua ya baraza, alafu wana baraza lenyewe la CPCT linakusanya hela nchi nzima kwa watu wote, fedha hizi, alafu serikalini tunalipa 10,000. Mheshimiwa Rais, hii haikubaliki na imeumiza watu wengi, na Wapentekoste 90% hawakubaliani na hilo. Wanaona ni bora, yani sisi tunaona ni bora mtu akipeleka maombi yake, ameshachunguzwa na serikali kuanzia kata mpaka wilaya, amefika amefika wizarani. Sasa wizara kwa nini mtume kwenye dini zingine? Kwa nini atume kwenye baraza lingine? Kwa nini atume huko? Kwa nini tusiache hili baraza lidili na mambo yao ya kidini? Serikali isimame kufata sheria na kanuni. Waangalie tu zile katiba zimevunja mwongozo gani, zinaleta shida gani, lina madhara gani kwa serikali, kuliko serikali iwatengenezee CPCT fedha za kuingia mifukoni mwao badala ya kutengeneza fedha za kuingia kwenye mfuko wa serikali. Hili Mheshimiwa Rais Limejenga chuki sana kwa serikali. Maana sasa hivi watu wanakuambia kusajili ni gharama kubwa, wakati ukienda serikalini kwa taratibu ni shilingi 10,000 tu kufikisha pale, na ukishalipa 10,000 hata ukaa miaka 5, siku unaenda kusajiliwa unalipa shilingi 150,000. Lakini sasa unakuta hizi ule usumbufu, nenda rudi, ule urasimu wa kusumbuliwa, unaenda Dodoma unarudi, unaenda Dodoma unarudi zaidi ya mara 10. Hivyo vitu vimejenga uadui mkubwa kati ya viongozi wa Kipentekoste. Baadhi yao hawasemi tu kwa sababu wanajua wakisema watajijengea chuki, lakini wameumizwa sana. Na mimi ninavyozungumza hivi nimeona kwamba ni kuombe Mheshimiwa Rais tusaidie kutoa maelekezo kwamba ofisi ya msajili, kwa sababu inafanya kazi kwa kufuata sheria, iamini wilaya, iache kuamini viongozi wa dini. Maana sisi hatuaminiki sana. Sisi tunaweza kuongea maneno mdomoni mwetu, lakini ndani ya mioyo sivyo tulivyo. Kwa hiyo wao wachunguze zile katiba, na wakigundua zina makosa zirudishwe kwenye wilaya husika. Kwa sababu kusema kalete barua ya dini fulani, maana yake ndio usajiliwe, maana yake umeshindwa kuiamini kamati ya ulinzi na usalama wilaya. Kwa hiyo watakapoondoa mkono wao, serikali itakapojiondoa kwenye masuala ya usajili, ikaondoa mambo ya dini, yani viongozi wa dini wasihusike kwenye masuala ya usajili. Mtu anataka kusajili afate taratibu za nchi, za sheria, kama ni mawakili, kama ni wanasheria, kama ni mkuu wa wilaya, kama ni nani, lakini iwe ni kamati ya ulinzi na usalama ndio imehusika kumchunguza mtu. Lakini mtu asichunguzwe na dhehebu. Haiwezekani dhehebu limesajiliwa kwa sheria alafu na mimi nataka kwenda kusajili dhehebu langu eti nichunguzwe na dhehebu lingine badala ya kuchunguzwa na serikali, kwa sababu serikali yetu, Mheshimiwa Rais, na wewe unafahamu kwamba haina dini, lakini wananchi wake wana dini. Sasa mimi ukiniambia nikachunguzwe na mwanadini mwenzangu, sioni kama inakuwa nzuri sana. Ndio maana ya kukuomba Mheshimiwa Rais, naomba utuondolee huyu dalali au hawa madalali ambao kwamba huwezi kusajiliwa hata ukifata taratibu za nchi, ukifata taratibu za sheria na kanuni zote, huwezi kusajiliwa bila barua yao. Hicho kitu kiondolewe. Lakini pia Mheshimiwa Rais, bado kuna jambo lingine ambalo ni dalili za rushwa tupu ndani ya ofisi ya msajili. Mfano wanatangaza uhakiki wa madhehebu. Wakitangaza uhakiki wanaenda mikoani kwa kulingana na kanda, kanda ya Ziwa, kanda ya Nyanda za Juu Kusini, kanda ya Kaskazini. Msajili na timu yake wanaenda kufanya uhakiki. Lakini ukiangalia ule uhakiki wanaofanya, Mheshimiwa Rais, hawafanyi uhakiki kama vile wanavyotamka au kama maelezo yao yalivyo. Hapana. Kwa mfano hapa kaskazini walikuja kufanya uhakiki zaidi ya mara mbili. Wamechukua mamilioni ya fedha za viongozi wa dini. Wanachukua 700,000, wanachukua milioni na nusu, wanachukua milioni 3, wakiwaambia kwamba tutakwenda kuwasajilia, tunawaandikia. Ukiwauliza wanakwambia tunakutengenezea katiba. Wanasheria wa wizara wanatengeneza katiba. Sasa wanawatengenezea katiba, na nimewahi kuuliza wizarani, nimewahi kwenda na nimemwambia hata msajili Mheshimiwa Kihampa na ni Emmanuel, nimemwambia nikamwambia haya yote mimi nitakwenda nitamueleza Mheshimiwa Rais, kwa sababu ukiuliza wanakwambia wale wanasheria wa wizara wanapoiangalia katiba yako wanagundua ina mapungufu. Kwa hiyo wanakusaidia kuirekebisha, wanakusaidia kutengeneza katiba. Sasa wanachukua fedha za watu wanawatengenezea katiba na watawasajilia, lakini hawawasajilii, na unakuta watu wanalalamika. Sasa hivi kaskazini, kanda ya Ziwa na kanda ya Nyanda za Juu Kusini, kanda zote wamefanya uhakiki, ni vilio. Watu wamelipa 700,000, watu wamelipa milioni na kitu kwamba watasajiliwa, wanakuja kuambiwa hiyo hela uliotoa ni ya kutengenezewa katiba. Sasa ukiangalia mwanasheria wa wizara anatengenezaje katiba? Hakuna mwanasheria wala mtendaji wa serikali anaruhusiwa kumtengenezea katiba mtu anayetaka kusajili dini. Maswala ya kusajili dini au dhehebu, maswala ya kiimani, ni mtu mwenyewe au kikundi chenyewe kinatengeneza katiba yao, kinaeleza kinataka kufanya nini, maono yao, Then akifika wizarani, wizarani ndio wanayachunguza. Wakishayachunguza wanawaambia hapana, hiki ondoa, hiki ondoa, hiki ondoa, nenda karekebishe. Wanaenda kurekebisha. Kama ni kutumia wanasheria, watumie wanasheria ambao sio wa serikali na ni sio wa wizara. Na pia nikiambiwa kwamba wizara ina wanasheria ndio wanarekebisha hizo sheria, kwa nini wasishirikiane na wanasheria wa wakuu wa wilaya? Maana mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama wana wanasheria. Kama wamepitia ile katiba, wamegundua haina shida, wameona haina tatizo, wameandika barua, imefika wizarani. Sasa kama wizara imepokea na inasema hii barua ina mapungufu, hizi katiba zina mapungufu. Sasa mapungufu yale ambayo hayajaonekana na kata, hayajaonekana na kamati ya ulinzi na usalama wilaya, yanakuja kuonekana na msajili wa vyama na wanasheria wa wizara, alafu hawapeleki, hawairudishi tena, hata kama inarekebishwa hairudishwi tena wilayani, japo hata wakiwasaidia. Hapa ndio kumetokea imani potofu nyingi. Hata wakiwasaidia kutengeneza katiba, bado ile katiba na ile miongozo na kanuni waliowasaidia, hata kama wamelipa hela, bado watarudi kufanyia na kuendesha ibada kwenye wilaya husika. Sasa unakuta wanaendesha ibada, mkuu wa wilaya anabaki kushangaa, mbona haya mambo mnaoyafanya, mnakanyaga mafuta, mnauza udongo, mnauza chumvi na magadi, mnawapa watu, mnawauzia watu. Mbona hivi vitu mnavyofanya wakati mnatuomba usajili sisi kama wilaya? Mbona tulichunguza hatukuviona kwenye katiba yenu? Mbona hatukuviona kwenye miongozo yenu? Imekuwaje? Kumbe baada ya kutoka kwa mkuu wa wilaya, walienda wakashirikiana na viongozi na wanasheria wa wizara, wakaanza kufanya vile wanavyotaka, na wamekuwa wakifanya kazi ya kupesti, kukopi na kupesti. Masuala ya kiimani hayahitaji wanasheria. Mimi nafikiri Mheshimiwa Rais, ilipaswa ofisi ya msajili ibaki kama ofisi ya serikali. Kama mtu ameenda kusajili, wamchunguze, ana makosa arudi akarekebishe yeye na wilaya yake na ofisi na kata yake mahali anaenda kufanyia kazi. Haya mambo ya kumaliza huko huko wizarani, hela zinalipwa huko huko wizarani, Mheshimiwa Rais, inajenga chuki kwa serikali, kwa sababu watu wanalalamika, wanatengenezewa katiba, wanarekebishiwa katiba, kitu ambacho ni rushwa tupu na hawana. Sasa hivi kuna chuki sana, asilimia ya Wapentekoste 90 wanaumia, hawana pa kusema, maana hata wakisema kunakuwa na shida. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie kwa kusema yako mambo mengi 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 ambayo mengine natamani sana, natafuta kuonana na wewe, nitakueleza, lakini kwa hapa siwezi kuyasema kwa sababu sitaki kuleta taharuki kwa Watanzania. Lakini hayo niliyoyasema ni baadhi, yako mambo mengine. Unaweza kwenda pale wizarani, mtu anatoka from nowhere, hata labda kuna dhehebu au ministry ilisajiliwa miaka 20 iliyopita au 30, ikawa labda haifanyi kazi, imefutwa. Unakuta watu wanaenda pale wizarani wananunua makanisa, wananunua ministry, wananunua huduma milioni 30, milioni 15, milioni 20, wanalipa, wanapewa taasisi iliyosajiliwa miaka 30 iliyopita, wanauziwa, wanaenda wanakaa vikao, wanatengeneza miktasari kwamba mbadilisha viongozi, unakuta dini inaendelea. Mheshimiwa Rais, ninaomba haya mabaraza yaachwe kubaki kuwa mabaraza, na sisi tuendelee kupambana sisi wenyewe kama viongozi wa dini, lakini msajili asijihusishe yeye asihusike kuambia watu nenda kapatane na yule. Sasa hivi kuna migogoro mingi, hasa ndani ya Wapentekoste iko migogoro mingi. Mengine mheshimiwa nitakueleza na mengine nitayatoa kwenye salamu zangu za mwaka mpya, lakini ombi langu kwa sasa na kuomba Mheshimiwa Rais, na kuomba sana, ili kuweka amani na kuendeleza amani na utulivu, na watu wasiichukie serikali, wasiendelee kuisema vibaya serikali. Hawa madalali ambao wanatumiwa na ofisi ya msajili waekwe pembeni, waendeshe mambo yao ya kidini, wapeleke taarifa. Mimi nakumbuka Kila nimenyamaza muda mrefu sana Mheshimiwa. Kuna wakati nilijaribu kuongea kidogo tu nikaletewa shida sana. Shida sana. Nikaletewa shida, nikasumbuliwa sana na mambo mengi ambayo siwezi kuyasema. Lakini naomba Mheshimiwa, siku tutaonana na wewe, kama Mungu akikupa kibali, ukanipa kibali cha kuonana na wewe, nina mambo mengi naweza kuyaongea. Mheshimiwa Rais, ombi langu narudia tena, ninakuomba haya mabaraza yasipewe nguvu yoyote, na kama ni hivyo, kama kweli ni hivyo, hakuna sababu yoyote ya kuzuia kutambua mahakama ya kadhi kisheria. Sio ni sababu yoyote. Kama baraza la Kipentekoste huwezi kusajili bila wao, wao ndio wanaotambulika na chombo cha kisheria, basi walikuwa na haja gani kukataa mswada wa mahakama ya kadhi? Kulikuwa na haja gani? Ni kwa sababu serikali haijihusishi na mambo ya dini. Ndio maana ndugu zetu Waislamu wakaambiwa waunde mahakama ya kadhi, lakini isijiinvolve na mambo ya serikali. Sasa najiuliza, kwa nini CPCT yenyewe ndio inakuwa kama dalali wa kufanya kazi na serikali, kiasi kwamba huwezi kusajiliwa bila wao, wakati wao wenyewe hawajasajiliwa? Wamefanya mapinduzi, wamefanya mapinduzi kulipindua baraza letu. Mheshimiwa Rais, hili baraza limesababisha mgogoro mkubwa, na hii migogoro kwisha ni ngumu, kwa sababu sasa hivi wanatangaza ni baraza jipya, wanaona kwamba ni baraza jipya lina miaka 5 au 10, wakati baraza hili la Wapentekoste tuna miaka zaidi ya 25. Na ukweli Mheshimiwa Rais, hata kama kunakuwa na mabadiliko ya kubadilisha jina, kubadilisha katiba, vinatokea, lakini kunatakiwa kuwe na uwazi. Mengine nitaendelea kuyaongea, lakini Mheshimiwa Rais, hayo ni maombi yangu kwa leo. Nitaendelea kuongea mengine na nina maombi yangu mengine tena kwenye mwaka mpya, lakini kama nitapata kibali cha kuonana na wewe, kuna mengine singependa kuyaongea kabisa kabisa, kwamba mikakati, ningependa tu kusema mikakati iliyopo ndani ya haya mabaraza, Mheshimiwa Rais, sio mikakati mizuri. Ni vizuri sana Mheshimiwa Rais usituamini 100%. Sisi maaskofu tunayoyaongea kwenye midomo yetu tukikupamba na kukusifu, Mheshimiwa Rais, sio yale yaliyo ndani ya mioyo yetu kabisa. Yaani hatusemi ukweli wakati mwingine, na sisi tunapoamua kuusema ukweli kama huu tunaozungumza, tunawekewa matisho, tunatishiwa sana. Kwa mfano, ofisi ya msajili hakuna mtu anaruhusiwa kuisema. Ndugu yangu Emmanuel Kiampa ni mtumishi mzuri, ameingia juzi, ana miaka 3 tu, nafikiri hata na Mheshimiwa Masauni ana miaka 3. Ni watu ambao kweli wanafanya kazi vizuri, ni wageni, lakini wamerithi matatizo, wamerithi shida. Lakini sasa tatizo la msajili wetu ni mtu anasikia maneno, hafanyii kazi document. Akiambiwa tu fulani ni mbaya, kama vile walivyotangaza CPCT, wakamtangaza nchi nzima kwamba Ikongo si Mpentekoste, Ikongo anapiga vita Upentekoste. Lakini wamesema hivyo na Emmanuel Kiampa ameamini kama msajili, na yeye ameanza kunitishia, amenitishia sana mpaka natumiwa, nikiongea tu kidogo mpaka natumiwa vyombo vya usalama vinichunguze, natumiwa vitu mbalimbali, naandikiwa barua. Barua yenyewe ninayoandikiwa na wizara ni barua imesainiwa kwa niaba ya katibu mkuu wa wizara, lakini aliyesaini ni msajili wa vyama. Barua yenyewe imejaa matisho kati yangu mimi, kanisa letu na ofisi ya waziri mkuu. Yaani kunichonganisha kati ya mimi, kanisa langu na ofisi ya waziri mkuu. Maana kabla ya kuomba kuonana na wewe nilitafuta kuonana na waziri mkuu ili kuna mambo mengi nitamani nimueleze. Na hata nilipoanza kutafuta kuonana na waziri mkuu nilipata nafasi ya kuwasiliana na katibu wake. Nimeomba, huu ni mwaka wa pili ninabembeleza kuonana na waziri mkuu Kassim Majaliwa, nimeshindwa. Kinyume chake msajili wa vyama Ametumiwa kunitisha, kuniandikia barua ambazo nikimpigia waziri Mheshimiwa Masauni ananiambia kabisa naomba wasiliana na huyo aliyekuandikia hiyo barua. Maana yake yeye hana taarifa na barua ambazo ninaandikiwa. Sasa kama Mheshimiwa Waziri hana taarifa, kuna mambo mengi sana Mheshimiwa Waziri amesaidia. Na Wizara ya Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Rais, mimi nafahamu kwa kiasi kikubwa ambacho nimefanya nayo kazi kama askofu na kama mtumishi wa Mungu miaka zaidi ya 30, na ndio wizara pekee katika nchi hii yenye changamoto nyingi. Ni wizara ambayo ina changamoto kuliko wizara zingine zote, na ndio wizara iliyopita mawaziri wengi. Sasa hivi tunaenda Waziri Masauni anaweza kuwa kama sio wa 55, 56, karibu 60 tangu tupate uhuru. Kwa hiyo ukiangalia kuna changamoto nyingi, lakini kwa muda mfupi Mheshimiwa Masauni ambaye ndio waziri wa mambo ya ndani amerudisha imani. Baadhi ya watu wameanza kurudisha imani kwa ajili ya serikali na viongozi wa dini. Tumekuwa na imani, na mimi ninatamani na ninamuunga mkono Mheshimiwa Masauni. Anapaswa tu aendelee kutusaidia. Najua kuna changamoto nyingi, lakini wizara inayoongoza kwa rushwa, idara inayoongoza kwa rushwa, watu wanasema ni polisi, sijui ni nani ni nani, lakini idara inayoongoza kwa rushwa ni ofisi ya msajili. Ina urasimu, imetengeneza migogoro mikubwa, ina urasimu wa hali ya juu, ina rushwa, fedha zinazokusanywa ni nyingi. Mheshimiwa Rais, afadhali zingekuwa zinaingia hata kwenye mfuko wa serikali, tungejua kwamba hizi zinakuja kutufaidi wote, kujenga mabarabara, kujenga mashule na kutusaidia wananchi wote, lakini zinaingia kwa watu binafsi na wanawatengenezea hawa CPCT chakula, fedha zinaingia kwenye mifuko yao. Mheshimiwa Rais, ninasema haya nikiwa na uhakika na yote niliyoyasema, hata kusema kwamba haijasajiliwa CPCT, nina uhakika na nina ushahidi wa kutosha, na Wizara ya Mambo ya Ndani ina taarifa, maana niliwahi kuiomba wizara zaidi ya barua 16 kwamba wawaite CPCT na sisi ambao hatukubaliani nao tukae mahali pamoja tumalize migogoro. Walikataa na kinyume chake walinitishia kwenda mahakamani. Mheshimiwa Rais, nimeyasema haya lakini narudia ombi langu. Mheshimiwa Rais, naomba hawa madalali ambao wameingia katika ofisi ya msajili, au ni msajili amewapa pawa, au ni ofisi ya msajili, au ni serikali, naomba waondoke kwenye ofisi za serikali, wabaki kama mabaraza yanayoongoza mambo ya kidini tu. Mtu anataka kusajili afate taratibu za sheria, kanuni na miongozo ya nchi. Mungu akubariki Mheshimiwa Rais, tunakupenda. Tutaendelea kukuombea, tutaendelea kufunga na kumuita Mungu juu yako, akupe afya njema, aendelee kukulinda kwa kazi kubwa ulionayo na mambo mengi unayotufanyia, na ninajua nia yako ni njema kwa ajili ya wananchi wetu wa Tanzania. Naomba tu Mheshimiwa Rais tusaidie katika hilo, wa Pentekoste, ili tuwe salama, tuweze kufanya mambo yetu sisi kama sisi. Na mtu yoyote anayetaka kwenda kusajili afate taratibu za nchi, sio taratibu za madhehebu haya ya kidini, kwa sababu taratibu za usajili hakuna sheria yoyote inayoruhusu inayosema kuna taratibu za kusajili mabaraza na taratibu za kusajili taasisi za kawaida, makanisa, madhehebu. Yote ni sehemu ya madhehebu, sheria iliyopo ni moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ombi langu ni hilo. Mungu akubariki sana, nashukuru, asante sana kwa kunisikiliza na kukubali kilio changu na maombi yangu. Asante sana, Mungu akubariki.